Nataka tujiulize swali moja la msingi. Wewe kama mmiliki wa biashara, je, mafanikio ya biashara yako yanaendana na mafanikio ya familia yako? Wewe kama mmiliki wa biashara, mafanikio ya biashara yako yanaendana na mafanikio ya familia yako? Yaani kwa namna vile ambavyo biashara yako inakuwa, inapata faida, inatanuka, inakuwa kwenda kwenye viwango vingine, ndivyo hivyo familia yako na wenyewe inakuwa, inafaidika kutokana na wewe kupata faida kibiashara. Hilo ni swali ambalo kama mfanyabiashara kujiuliza sio mbaya. Unakaa tu unatathmini, ni mojawapo ya kitu cha kutathmini kama mfanyabiashara. Unaangalia wewe kama mfanyabiashara, familia yako inakuwa sawia na biashara yako ama inashuka ama ikoje? Sasa hilo ni jambo la msingi pia, lakini tuangalie kwa upande wa pili pia kwamba familia yako inavyopanda ama familia yako inavyokuwa ni sawa na biashara yako inavyokuwa. Kwa nini nasema tujiulize haya maswali? Kuna watu ambao wametoka kwenye familia ambazo ni za kawaida, wamefanya kujituma kwenye biashara, biashara zao zimekuwa sana, lakini kwenye kukua kwao huku kibiashara hakuendani na kukua kwa familia zao. Biashara zimekuwa sana, lakini familia zao zimebaki duni vile vile. Mmiliki wa biashara tu ndo amekuwa na ile biashara, na kuna wakati mwingine biashara hizi zimekuwa ni changamoto kwa familia nzima, zimeleta changamoto kwenye familia. Kuna watu wamemiliki biashara lakini hazijawa baraka kwenye familia yao. Lakini pia kuna upande mwingine ambao tunatakiwa tujiulize. Kuna watu ambao wanajituma sana kwenye biashara, wametoka kwenye familia ambazo zimefanikiwa kibiashara, familia ambazo ziko vizuri kipesa. Sasa watu hawa kwa sababu fulani za kimaisha wanapambana peke yao pasipo kupata msaada wa familia yao kubwa ambayo imefanikiwa. Ama unajikuta mtu anapambana yeye peke yake, familia yake ambayo imefanikiwa hawamsaidii ama hawampi hata vitu vya kuweza kumsaidia kufanikiwa kwenye ile biashara. Hivyo kuna pande mbili hapa ambazo ningependa tujiulize. Kwa wale ambao wametoka kwenye familia za kawaida wamefanikiwa kibiashara, je, familia zao zinakuwa sawia na biashara zao? Na wale ambao wametoka kwenye familia ambazo zimefanikiwa kibiashara lakini familia zao haziwasaidii wao wenyewe kufanikiwa kibiashara. Hivyo tunaangalia katika pande zote mbili. Ni vizuri kujiuliza swali, na ukipata majibu na majibu yale ukiona yanakusaidia, yafanyie kazi katika harakati zako za kukua kibiashara.